Sikutaki.
Sawa shangazi.
Mamdogo, tangu umerudi kwa kaka, hujaniambia kitu chochote.
Mwanangu, haraka ya nini? Kaka yako ni mzima, tena nakusalimu sana.
Mama, kaka ameoa?
Bado mwanangu, kaka yako hajaoa.
Baba, mateso yote haya nini mimi? Ungekuwepo baba yangu, nisingeteseka mimi duniani baba. Napitia mengi juu yangu, sina msaada, sina chochote, nipo tu. Ndugu yako amenishangaza, ameninyanyasa, sijaona hata raha ya kuishi duniani. Natamani hata mimi pia nife nikufuate baba yangu.
Mama, kaka anasubiri nini? Simwambie aoe.
Usijali Pilot. Muda si mrefu kaka yako ataoa.
Sawa mama, ila mwambie kaka aoe.
Mtoto huyu sana na changamoto.
Bado havijaiva Mungu wangu. Njoo.
Mandevu! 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 Wa Mandevu, wa Mandevu! Wa Mandevu fungua! Mandevu!
Wewe wastaarabu kwenye nyumba za watu madam, kuliko nini? Eh?
Mimi ni wewe mstaarabu. Wakati umempa mtoto wangu mimba afu umemkataa.
Unataka iweje madam? Wakati ile mimba sio yangu.
Mandevu, nilijua wewe ni kijana wa maana, kumbe wewe ni boya.
Kama mimi ni boya, Wewe ni jalala usiyechagua takataka. Na kuanzia sasa nakwambia toka kwangu. Takuchana chana mapanga wewe nguruwe wewe.
Usinitishe wewe, umbwa wewe, usiyejua mawindo.
Unadhani kutisha? Nguruwe wewe usiokuwa na mafuta. Subiri uone.
Utanifanya nini wewe umbwa wewe? Utanifanya nini wewe umbwa wewe? Utanifanya nini wewe umbwa wewe?
Wewe. Ningebadilisha mwili wake huyu kuwa mshikaji.
Kaka samani.
Bila samani.
Kaka samani, naomba unisaidie. Naomba hata hifadhi ya siku moja tu.
Ah, usijali. Takusaidia kukupa hifadhi. Twende.
Okay, sawa. Kaka, mbona hili jengo ni bovu? Tunaenda kufanya nini?
Dada, usijali. Kuwa na amani. Kuna vitu vya kuchukua humo ndani. Njoo.
La, leo sina utofauti sana na mvivu kwa sababu leo sijaenda shambani licha ya kwamba sijisikii vizuri mwili wangu. Lakini hivi mama mdogo anajisikiaje? Na mdogo wangu Pilot anajisikiaje? Tangia mama ametoka sijapata nafasi ya kwenda kumuona wala kumuona mdogo wangu Pilot. Alafu sio tabia nzuri. Licha ya changamoto ya kazi nilionayo, lakini kuna kila sababu ya kupanga siku moja niende nikamtembelee. Watanitathmini vibaya, watanifikiria vibaya. Na mama mdogo anajitahidi sana kuonyesha upendo mkubwa kwangu. Mama mdogo, nisamee bure, nitapanga muda nitakuja kukuona wewe pamoja na Pilot.
Kufunga ziwa, mnalionaje?
Mimi naona serikali iko sawa.
Iko sawa kivipi wakati sisi wananchi wa mwambao tunaathirika kiuchumi? Na sisi tunatemegea ziwa?
Mimi sijaona makosa ya serikali kwa sababu serikali inahitaji samaki wazaliane ili unufaike wewe mvuvi.
Ina maana wewe unasupport serikali? Acha ujinga. Tena wewe ni mbakaji.
Nani mbakaji?
Wewe mbakaji. Unadhani sisi hatujui ulipotaka kumbaka yule binti? Alafu unasupport serikali? Acha ujinga.
Nani mjinga? Usinipande kichwani.
Wewe fanya lolote wewe.
Nitakuchana chana, nitakuchana chana.
Wewe fanya lolote.
Nitakuchana chana, nitakuchana chana.
Oya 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 oya. Oya. Hebu subiri kwanza. Oya. Oya. Hebu subiri kwanza.
Ah,
Ah, oya mwenyewe. Mambo gani haya sasa nyie?
Embu achaneni, embu achaneni kwanza. Embu achaneni kwanza. Embu achaneni kwanza. Omboi. VJ. Shida gani? Haya ndio matatizo ya kukosa kazi. Mnaanza kupigana vijiweni. Sasa tatizo nini mpaka mnaanza kupigana vijiweni? Na wewe mbegu ya Kongo. Shida nini?
Mimi nikasema serikali kwa kufunga ziwa imetuathiri kiuchumi.
Na wewe?
Mimi nikasema serikali iko sawa, inahitaji samaki wazaliane.
Jamani, mawazo yenu yako sawa, hakuna sababu ya kupigana vijiweni. Lakini tambueni, serikali ipo kwenye majaribio. Na kama mwaka huu wamefunga ziwa miezi 3, watakapokuja kufungua wataangalia, je, mzaliano wa samaki ni mkubwa? Na wakiona mzaliano wa samaki ni mkubwa, maana yake mwakani au siku nyingine watafunga miezi 6. Na kama majaribio hayo baada ya kufunga miezi 6 yataonekana samaki wamezaliana kwa wingi, maana yake ipo siku watakaja kufunga mwaka mzima. Na niwaambieni kitu kimoja, mtazamo wa serikali yawezekana sio kama huu tunaofikiri sisi. Kuna mtazamo mwingine, na kadri miaka inavyozidi kwenda ziwani hatutavua tena. Cha msingi sasa sio kugombana. Cha msingi, Mungu akiwajalia familia, wasomesheni watoto zenu. Wasomesheni watoto zenu, wewe madaktari, wewe maafisa uvuvi. Hicho ndio cha msingi, na sio kupigana pigana kijiweni, wapagani wakubwa.
Acha kutuzalau bwana.
Sijawadharau.
Acha kutuzalau bwana.